Tunafahamu kwamba wanawake wengi au mwanamke ndoto yake kubwa ni kupata mtu wa kumsitiri katika maisha yake ya utu uzima. Means kwamba baada ya kutoka katika utoto kufika kwenye stage ya ujana, basi kuna stage ya utu uzima. Means kwamba ndo pale mtu unataka kuona kwamba unatengeneza heshima gani nyumbani, kwamba umeolewa au bado upo unatangatanga tu, unahangaika. Lakini sasa hii tuseme sasa ni siri ambayo siri imeweza kufichuka. Tunajua bana, mitandao hii haiwezi kuficha chochote kitu. Kama kuna kitu ambacho kinachoendelea baina ya watu au kama kuna kitu kimeweza kufanyika, basi mitandao haiwezi kuficha. Maana yake Zari ameweza kutambulika juu ya siri ambayo ameweza kuiweka bana, ameweza kufahamika kwamba ameweza kuolewa baada ya mume wake mara ya kwanza kutangulia mbele za haki. Tukajua hapo katikati akaja akarol sana, akawa na Diamond Platnumz, akazaa naye na watoto wawili, lakini baadaye wakaja wakaachana, lakini hawakuweza kuengagement, yani hawakuweza kuoana. Lakini baadaye tena akaja kupata mwanaume mwingine ambaye kwa sasa ndio mume ambaye ameweza kumuoa, anayefahamika kama Lutaaya. Lutaaya bana, kwa jina lake maarufu anaitwa SHAKIB LUTAAYA. Maana yake ndio mwanaume ambaye ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Kupitia peji moja ya rafiki yake ameweza kushare kupitia Insta yake story bana, akimuonyesha Zari the Boss Lady akiolewa bana, kama inavyoweza kuonekana hapo akiwa sebleni, mwanaume kaja akaanza kumvisha pete, amemvisha pete fulani zinaonekana pete zenyewe ni za bei, so kitu kidogo no. Na ndoa ambayo imekuwa ya siri sana, watu wachache tu wameweza kuonekana, sio kwamba tuliweza kutegemea kwamba kutakuwa kuna jumuiya ya watu wengi, yani means kwamba tunavyojua shughuli ya mastaa hainaga kazi ndogo. So ndo kama hivyo, that is the boss lady ameweza kuolewa, ameweza kuondoka sasa katika kundi la wale wanawake ambao walikuwa hawajapata ndoa, tuseme alikuwa hawapo kwenye ndoa. Sasa na yeye kwa heshima yake na kwa pesa zake alizonazo ameweza kuolewa, lakini inatambulika kwamba na inasemekana kwamba mwanaume ambaye ameweza kumuoa mara ya kwanza alikuwa akidate na mwanamke wa nchini ambaye alikuwa raia wa Nigeria ambaye anaishi huko nchini Ulaya. Na inasadikika kwamba alivyoweza kumuoa, alikubali kumuoa mwanamke kwa sababu mwanamke alikuwa na pesa, na baada ya hapo akapotea nyumbani, akaonekana alipoenda, ndo baadaye akaja kuonekana kwa Zari. Baada ya Zari kuja kumtambulisha kwamba ndo mwanaume wake ambaye atakuwa naye. Na kuna comment ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba watu walikuwa wakimwataki Zari na kumwambia bwana kuna mwanaume alafu hujaolewa. Zari akawa anawajibu kwamba mnajuaje kama anakuja kwangu? So ameamua kuwafunga midomo kwa kudhihirisha kwamba ameweza kuolewa sasa. Kwa sasa ni mke halali wa mtu. Sasa hatujajua kwa upande mzima wa mtu mzima Diamond Platnumz kwake imekaaje? Tunajua ni mama wa watoto wake. Sasa hii haitakuwa kama kuna contradiction ya yeye kwenda kuonana na wanae au ni vipi? Wewe kwako hebu changia hapo kwa kudondosha comment. Unaonaje hili kwamba inaweza ikamletea tatizo hapo mbele au ndo hivyo inaweza ikazingua tena? Hii ni KASI Media, Kasi Update, tupo kupa updates zote kabisa. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.